Mwezi huu umeondoka, Allah anauleta mwezi Muharram. Katika kumi la mwanzo tu la mwezi Muharram, Allah tabaraka wa taala anawaletea Waislamu funga ya Ashura, ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika riwaya iliyothibiti kutoka kwa Abi Huraira ndani ya Sahihi Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, funga iliyo bora baada ya funga ya Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi mtukufu wa Muharram. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu llaili, na sala iliyo bora baada ya mtu kusali sala ya fardhi ni mtu kusimama kisimamo cha usiku. Haya ni maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, yaliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia funga iliyo bora kwa Allah tabaraka wa taala baada ya funga ya mwezi wa Ramadhan ni funga ya mwezi mtukufu wa Muharram, ambao yamebakia masaa machache mno tuufikie mwezi wa Muharram kwa kuingia magharibi yake. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka katika riwaya iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, ikathibiti ndani ya Sunanu Tirmidhi hadithi nambari 755, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisawmi yaumi Ashura. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameamrisha watu wake Waislamu, wafuasi wake kufunga siku ya Ashura. Akaielezea siku ya Ashura ni siku gani? Yaumul Ashir, nayo ni siku ya 10 ya mwezi Muharram. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim hadithi nambari 1162 iliyopokewa na Abu Qatada, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam suila an yaumi Ashura, masahaba zake walimuuliza, unatushajiisha sisi kufunga tarehe 10 Muharram, siku ya Ashura, kwa sababu gani ewe Mtume wa Allah? Kuna fadhila gani, kuna ubora gani wa kufunga katika siku hii? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yukaffiru sanata almadhiya, funga ya Ashura inamsaidia mfungaji wake kumfutia makosa yake, madhambi yake ya mwaka mzima uliopita. Itazame nafsi yako, ikague nafsi yako. 1443 inaondoka. Ni yapi mazuri uliyoyafanya kwa Allah tabaraka wa taala, lakini yapi mabaya uliyoyatenda mbele yake Allah mtukufu ambayo yanahitajia wewe usamehewe na Allah tabaraka wa taala? Miongoni mwa njia za kusamehewa hayo uliyoyakosea ni wewe kufunga siku ya tarehe 10 mwezi Muharram, siku ya Ashura. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ashura ni siku gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatushajiisha sisi kufunga katika siku hii, na kwamba tukifunga inakuwa ni sababu ya kusamehewa makosa yetu ya mwaka mzima? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoingia katika mji wa Madinatul Munawwara, miongoni mwa wakazi waliokuwa wakiishi katika mji huo walikuwa ni Mayahudi. Wakaonwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakifunga siku ya tarehe 10 mwezi Muharram. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fasalahum, akawauliza wanafunga tarehe 10 Muharram kwa sababu gani? Wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanamwambia sisi tunafunga tarehe 10 mwezi Muharram kwa sababu ndiyo siku ambayo Allah tabaraka wa taala Alimkomboa Nabii Allahi Musa alayhi salam na Bani Israil wakati wanafuatwa nyuma na jeshi onevu, jeshi dhalim la mtu aliyekuwa akiliongoza Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Walipofika katika bahari nyekundu, Allah tabaraka wa taala akawasalimisha na jeshi ovu hili kwa kumwambia Musa, piga bakora yako ndani ya maji. Ikatokea njia ambayo aliamrishwa yeye na watu wake wapite kwenye njia hiyo kuvuka upande wa pili. Walipofika katikati, jeshi la Firauni nalo linaanza mwanzo kuingia ndani ya bahari. Wakati Musa alayhi salam anafika mwisho upande wa pili wa bahari, Firauni na jeshi lake wako katikati ya bahari. Maji yanafunga walikotoka na yanafunga wanakokwenda. Hakuna anayeweza ogelea, hakuna anayeyaweza maji, wote wakafa maji. Kwenye kipindi hicho Firauni anasalimu amri kwa Mungu wa Musa na Harun, na Allah mtukufu anamwambia sasa hivi wewe, alana waqad asaita qablu, sasa hivi wakati ushaasi, ushafikia kutamani wewe ujengewe mnara, upande juu ya mnara huo kumchungulia Mungu wa Musa na Harun. Umekwisha chelewa. Hakuna toba kwa mtu ambaye malakul mauti tayari amekwisha fikisha roho yake katika mfupa wa mwisho wa kutokea. Roho ikishafika katika mfupa wa mwisho, hakuna tena fursa ya mtu kutubia, kwa sababu tayari mtu huyu anakuwa ni mfu kwa asilimia kubwa. Firauni lanatullahi alayhi akagharikishwa na jeshi lake. Bani Israil, Mayahudi wa Madina, wanasherehekea siku hii kwa kumbukumbu ya kufunga. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, nahnu ahaqu bi Musa, nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki na ni bora kusherehekea kukombolewa Musa kuliko ninyi, kwa ajili sisi tunaendelea kuwa na Musa, tunafuata sera za Musa ambazo ninyi hamnazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia sasa masahaba zake, Allah akinipa uhai mwakani nikibakia hai, sintofunga tarehe 10 peke yake kama wanavyofunga Mayahudi hawa, nitafunga pia na tarehe 9. Nitafunga pia na tarehe 9 ili kuwakhalifu Mayahudi. Ikathibiti pia anawaambia masahaba zake, khalifu lyahud, tofautianeni na Mayahudi kwa kufunga siku moja kabla ya tarehe 10 au siku moja baada ya tarehe 10. Ala kulla ni kuhakikisha kwamba Muislamu funga yake, ibada zake zinaepukika kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu katika imani, itumieni hii fursa ya siku moja tu mkasamehewa madhambi yenu, makosa yenu ya mwaka mzima uliopita. Muombeni Allah tabaraka wa taala akupambeni na ikhlas, akujazeni ucha Mungu, akupambeni na ghera ya kumtumikia na kumwabudia yeye, na wala msielekeze nyuso zenu na viungo vyenu kumwabudu asiyekuwa yeye. Mtakeni msamaha Allah tabaraka wa taala kwa wingi katika mengi mliomkosea yeye. Allah ni mwingi wa kusamehe waja wake. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, tumekumbushana ya kwamba leo ni tarehe 30 mwezi Dhulhijja 1443 Hijria. Kwa hakika tarehe ya leo ni dalili iliyo wazi ya kwamba tunakwenda katika mwaka 1444. Siku zinakatika katika maisha ya dunia, ndivyo ambavyo umri wetu wa kuishi katika dunia hii na wenyewe unakwisha. Lakini ni lipi ambalo sisi tumelifungamanisha na Allah tabaraka wa taala? Ni lipi sisi tunaondoka nalo kwa Allah tabaraka wa taala? Tukiwa ni waja tunaoishi katika hii dunia, tulikuwapo, tupo na iko siku tutaondoka kwenye hii dunia. Walikuwapo vipenzi wetu wa karibu wetu, watu tuliowapenda sana, tuliowajali na kuwathamini sana, lakini leo hawapo. Na itoshe tu kujua kama pangekuwepo na mazingira ya mwanadamu Kubakia katika hii dunia, angelibaki khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna kiumbe bora ambaye Allah amepata umba kama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uthibitisho wa Qur'ani na maneno sahihi yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanathibitisha juu ya ubora wake, lakini na mazingira yote ya ubora wake hayupo katika hii dunia, ameondoka kwa umauti. Ni dalili iliyo wazi ya kwamba maneno ya Allah tabaraka wa taala yataendelea thibiti kwangu na kwako. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo katika hii dunia kitajaondoka. Ihesabu nafsi yako sasa, usisubirie kesho. Ihesabu nafsi yako sasa, usisubirie kesho kutwa. Ihesabu nafsi yako muda huu una nguvu na akili timamu, unaweza, una muda, usisubirie kesho. Huna nguvu, huna muda, huwezi, hautokuwa muhesabuji mzuri wa nafsi yako. Ndugu yangu katika imani, ihesabu nafsi yako. 1443 inaondoka. Ni yapi ambayo nafsi yako imesaidiana na maungo ya mwili wako kuyatenda katika lengo la kumridhisha Allah tabaraka wa taala? Huu ni mwaka ndugu zangu uliobeba siku 360, ni mrefu mno. Kuna watu wameshindwa toboa katika siku hizi. Kuna watu wamekufa katika siku hizi 360 za 1443 Hijiria. Ikiwa wewe Allah amekujalia umetoboa, haukutoboa kwa ujanja wako, haukutoboa kwa sababu wewe una elimu sana, haukutoboa kwa sababu una uwezo. Allah amechukua 1443 matajiri kwa maskini, amechukua watawala viongozi kwa watu wa chini, raia wa kawaida. Kwenye umauti hakuna ujanja ndugu zangu. Ihesabu sasa nafsi yako na weka maazimio ya kweli ya kesho yako. Ikiwa Allah atachukua roho yako, nini ambacho umekitanguliza kwake? Haitoshi kuhesabu nafsi yako tu sasa, kuwa na tabia ya kuhesabu nafsi yako kila siku, toka unaamka mpaka unapanda kitandani kulala. Ni yapi uliyoyapatia kwa Allah tabaraka wa taala na ni yapi uliyoteleza kwake? Wewe ni mja unaenda lala, hujui katika kulala kwako kama utaamka ukiwa mzima. Kuna wangapi ambao umauti unawakuta wakiwa wamelala? Ihesabu nafsi yako kila wiki inayokupitia katika maisha yako ya hapa duniani, siku saba zote, ni yapi ambayo umeyapatia kwa Allah na ni yapi ambayo umeyakosea? Ihesabu nafsi yako kila mwezi, ihesabu nafsi yako kila mwaka. Utaweza kuwa mja mwema sana ambaye umeulinda muda wako ambao Allah amekuweka kuishi katika hii dunia. Tena ujue na utambue, Allah hakukuleta kwenye hii dunia kwa matamanio ya utupu wako tu. Hakukuleta katika hii dunia kwa matamanio ya kujaza tumbo lako tu. Umeletwa kwa malengo mengine ndugu yangu. Mnyama naye anatamaa za utupu, mnyama anatamaa za kujaza tumbo, lakini kiko kitu ambacho Allah amekufarakanisha, amekutofautisha wewe na mnyama, na kitu hiki si kingine, ni akili. Umepewa akili ya kupambanua mambo, ya kuzingatia mambo, ya kujifundisha. Mnyama hakupewa akili. Masikitiko yaliyo makubwa, binadamu leo wanaishi kama wanyama. Afikiria mtu katika hii dunia ameletwa kuja tekeleza matamanio ya utupu wake na kujaza tumbo lake ikatosha. Huyu akaishi mbali na Allah tabaraka wa taala, ambaye anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa hakika sikuumba majini wala wana wa Adamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudia. Mwenyewe Allah anasema kwa uwazi, ma uridu minhum min rizqin, sitaki kutoka kwa wanadamu riziki, sitaji. Wama uridu an yut'imun, wala mi sitaki wanilishe, bali wajue wanadamu watambue na waelewe, inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye mgavi wa riziki, ndiye mtoaji wa riziki. Hatoi riziki kwa binadamu, anatoa riziki kwa wanyama, anatoa riziki kwa wadudu, anatoa riziki kwa ndege, anatoa riziki kwa mimea, anatoa riziki kwa vitu ambavyo havina uhai. Anatoa riziki kwenye ardhi. Ardhi kuna muda inakufa na inahuishwa, inakuwa hai. Huyu ndiye Allah tabaraka wa taala. Amekupa akili ya kuyangamua haya, ya kuyazingatia haya, lakini wewe hunayo, hauishi nayo. Umepewa njia za kupata utukufu katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama hutaki pita katika njia hiyo. Mwenyewe Allah mtukufu anasema ndani ya Quran katika suratu Nahli 97, man amila salihan min dhakarin au untha, yeyote mwenye kuishi katika hii dunia akatenda matendo yaliyo mema, matendo yaliyo mazuri, sawa mtu huyo awe ni mwanamume au awe ni mwanamke, Allah tabaraka wa taala anasema wa huwa mu'minun, hali ya kuwa anatenda matendo hayo mazuri akiwa amemwamini Allah tabaraka wa taala. Nini Allah anampa mja huyu? Nini Allah anamkirimu kwenye hii dunia mja huyu? Allah tabaraka wa taala anasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhisha, tutamruzuku mja huyu uhai ulio mzuri, maisha yaliyo mazuri, maisha yenye amani ya kweli, yenye utulivu wa kweli katika hii dunia. Si hivyo peke yake, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa watu waliotenda matendo mazuri hali ya kuwa wamemwamini Allah, sawa wawe ni wanamume au wanawake, tutawalipa kesho yaumul qiyama ujira mzuri kutokana na matendo mazuri waliyotenda katika hii dunia. Hii ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, ayuha alahibba, anayoiahidi kwako na kwangu mimi. Ni lini na wakati gani sasa nafsi yako imeamua kukaa katika mazingira ya kuzingatia hizi ahadi za Allah tabaraka wa taala? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, unaondoka mwaka unakuja mwaka mwingine, umri wetu unakwisha, unaondoka. Anatukumbusha katika riwaya iliyothibiti ndani ya Mustadrakul Hakim katika mujalladi wa 3 hadithi nambari 306, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ightanim khamsan qabla khamsin. We mwanadamu, wewe ambaye mwaka unakumalizikia, maskini ya Mungu umeghafilika na kughafilika kwingi, lakini zingatia mambo matano kabla hayajakupata mambo matano. Yazingatie sana matano ambayo tayari unayo kabla hayajakuondoka yakaja matano mengine. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shababika kabla haramik. Kwanza zingatia ujana ulionao. Ujana ulionao una nguvu ya kufanya ibada, una uwezo wa kuutumikia Uislamu, una uwezo wa kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Zingatia ujana wako kabla hujakufika uzee. Utajasimama kwenye safu hapa, kiuno kimepinda, mgongo umepinda, huwezi kusali ukiwa umesimama, unasali ukiwa umekaa. Sio kuwa unataka, ni umri. Muda wa kusali ukiwa wima umepita. Kuna watu hawawezi hata kusali wakiwa wameinama, wanasali wakiwa wamekaa. Muda huu wa ujana ulionao una nguvu, ndio simama, toka, nenda katekeleze ibada za Allah tabaraka wa taala. Rudi kwa masahaba wa Mtume, harakati za ukombozi wa Uislamu kutoka katika utumwa wa kishirikina, utumwa wa kikafiri ziliongozwa na vijana. Vijana ndugu zangu, ndio nguvu kazi. Kina Abdullah ibn Abbasin, kina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kina Usama ibn Zaid, kijana mwenye umri wa miaka 18 anakuwa ni mkuu wa jeshi la Uislamu ambalo amiri jeshi wake mkuu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mkuu wake wa majeshi ni Usama, kijana mwenye umri wa miaka 18.
Ndani humo wamo kina Abubakar, wamo kina Omar, lakini jeshi anapewa kulisimamia kijana. Vijana ndugu zangu, kina Khandhala waliokufa vitani wakiwa wametoka kwenye honeymoon, tena wamekutana na wake zao pasina hata kuoga janaba. Kina Mus'ab ibn Umair, kina Amir ibn Fuhaira na wengineo. Ujana wako leo wewe unauwekeza kwenye mavilabu yako, kutwa nzima umekaa ni mahoka wewe, ikawa hivi kilabu imesajili hivi, kilabu imesajili hivi. Klabu yako kusajili mchezaji kutakuongezea nini? Kutakukomboa nini na adhabu za kaburi wewe? Klabu yako kusajili wachezaji kutakusaidiaje wewe kujinusuru na moto wa Jahannam na kuipata pepo? Hauipati dunia kwa kushabikia watu waovu, wala akhira yako pia huipati. Vijana wa leo hawauzingatii ujana wao, kutwa nzima sema utakavyosema, na mwisho wa siku watatoka watakwambia shehe, mpiga domo tu, hana lolote lile, piga domo tu. Ukikalkulation muda ambao umempita mtu kwa siku nzima, masaa mengi amekaa ni mahoka. Mahoka yake anashabikia vilabu, anashabikia watu wamekata viduku, watu wamevaa katakei, ndio watu wanaowasherehekea. Yupo kwenye simu, waovu wote anao hapa na anawapenda, usiwagusi. Anakwambia hawa ni untouchable. Wewe leo usema mabaa haya yanayosumbua watu yakaleta walevi wakajaza magari yao katikati ya njia saa 8 usiku, watu wanashindwa kupita, wanakunywa watu pombe, wanawake wanajiuza. Sema tu watu wanakuchukia. Shea, tuache bwana. Leo dunia ya leo tuna vijana ambao wanachukia mtu akisimama anaamrisha mema, wanachukia. Wanataka lugha ni mtu asimame ahamasishe maovu. Ndio unawakuta vijana wa Kiislamu wako kwenye mabaa, anakwambia mimi sinywi pombe, ila mimi naenda kupata mchemsho. Ya akhi alkarim, ewe ndugu yangu mwema mtukufu mpenzi, hivi wewe huyajui maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu na yeye ni katika hao. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi yeyote ambaye anajifananisha na wasio sisi. Ukishaenda kaa kwa wanywa pombe na we mnywa pombe. Sio nasema mimi, anasema mbora wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini watu wanachukia. Muda mwingine unakutana na mtu amekunja uso, anakukunjia uso, utafikiria hii dini ni yako wewe. Anakununia kama kalisho shubiri au kalisho limao au ndimu kali. Unapata tabu, maskini ya Mungu. We kijana, we unautafuta uzee wa bure wa kukunja uso wako kwa sababu ya mtu ambaye anakupenda, anakukumbusha. Mpende mtu ambaye anakukosoa hata kama hajakwambia moja kwa moja, maadamu anachokisema kinakugusa. Na bila shaka maneno ya Allah hayamgusi anayeyasikia, yanamgusa hata yule ambaye anayasema. Huu ukumbusho si kwenu ninyi, huu ukumbusho hata kwa sisi tunaosema. Ni binadamu madhaifu, ni binadamu waovu, tunakosea. Zingatia sana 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 ujana wako kabla hujakufika uzee. Usije ukasubiria uzee umefika ndio unakumbuka. Ni kisemo cha Mswahili, unakumbuka shuka wakati alfajiri imeshaingia. Hakuna raha ya usingizi tena hapo babangu. Muda wa kulala umekwisha, nyanyuka nenda kafanye kazi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wasihataka kabla sakamik. Lakini pia zingatia sana afya ulionayo kabla hujapatwa na maradhi. Ndugu zangu, wako vijana wamepata mtihani, ajali za bodaboda, viuno vimetenguka, migongo haifanyi kazi, yupo kitandani. Alikuwa ni kijana mwenye nguvu, mwenye maringo, mwenye majidai na kila kitu, hana maringo, hana majidai, hana kujiona. Usijejuta muda huu. Sasa hivi zingatia afya nzuri ulionayo, simama muabudia Allah. Hii ni fursa Allah anakupa, iko siku itakuondoka.
Kuna watu mkienda mahospitalini Muhimbili, Mwananyamala, Ocean Road na kwingineko, wako watu wamelala vitandani. Kuna watu wanaugua kitandani mwaka wa pili. Subhanallah, alikuwa mtu ambaye anaweza akabadili nguo, hata mke wake hamuoni, hata mumewe hamuoni, lakini leo ni mtu ambaye hana namna nyingine zaidi ya kuvishwa pempa zina watu. Tena watu ambao hakufikiria hata siku moja kama wanaweza kuona sehemu zake za utupu. Usisubirie muda huo, usisubiri wakati afya imeondoka ndio unakumbuka. Sasa hivi wakati una afya, kumbuka na zinduka, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa ghinaka kabla fikrik faqrik, nazingatia sana utajiri ulionao. Una uwezo wa kwenda tekeleza ibada ya hija, unaweza saidia mayatima, unaweza saidia watu wenye kuhitaji, wajane na wengineo, ipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Hutaki. Siku utaja kufika ufakiri, utatamani utoe sadaka, pesa ya kutoa sadaka hunayo. Wangapi ambao tunawajua walikuwa ni watu wenye uwezo wao, Allah tabaraka wa taala amewapiga ngwala ya kuchukua mali walizokuwa nazo, amezirejesha kwake. Wanaishi leo maisha, mtu anatamani laiti ingelikuwa hivi kipindi kile, ningelifanya mimi mara moja tu. Laiti haikusaidii baba yangu. Majuto hayana nafasi. Wakati ambao ulipata fursa ya kutumia ukashindwa tumia. Utajiri ulionao, mali ulizonazo, uwezo ulionao ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekukopesha. Kiachie katika namna ambayo Allah amekuamrisha, ili Allah akuzidishie. Wafurahishe mayatima, Allah azidi kukufurahisha kwenye mali ulionayo. Wafurahishe maskini wenye kuhitaji, Allah akufurahishe kwenye mali ulionayo. Wasaidie wenye kuhitaji ili Allah azidi kukusaidia kwa kukukuzia na kukulindia mali yako. Ndugu zangu katika iman, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa faraghika kabla shughulik. Lakini pia zingatia fursa ya muda ulionao. Badala ya kukaa kwenye mavijiwe ukawa ni mahoka tu wa kuangalia klabu hii imesajili hivi, klabu hii imesajili hivi, mwaka huu mtatukoma, mwaka huu itakuwa hivi, itakuwa hivi. Tumia muda huu kabla siku ambayo Allah hatakupa muda. Jua natambua ndugu yangu katika imani, muda ni kitu adhim sana katika maisha ya mwanadamu. Tambua muda ni uhai wa mwanadamu. Muda ndio unatengeneza mwaka kwa mwanadamu, ndio unatengeneza miaka kwa mwanadamu, ndio unatengeneza umri wa mwanadamu kuishi katika hii dunia. Na ndio sababu kwa kutambua umuhimu wa muda, Allah tabaraka wa taala katika chungu nzima ya sura na aya ameapa kwa wakati: walfajr wa layalin ashr wallayli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wadhuha washamsi wadhuhaha. Allah tabaraka wa taala hawezi apia kwa kiumbe alichokiumba, ila dalili iliyo wazi kuapia kwake huko ni kuthibitisha na kuonesha kwa waja wake kwamba kile kitu kina umuhimu wa pekee katika maisha yao. Wal asr innal insana lafi khusr. Mimi na wewe leo hatuzingatii muda. Mwaka 1443 imepita. Umeweza barikiwa alau hifadhi aya ngapi za Qur'an kichwani kwako? Umebarikiwa alau hifadhi hadithi ngapi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kichwani kwako? Umeweza hifadhi alau mafunzo yapi ya maisha ya Mtume, historia ya Mtume, historia za masahaba? Umeweza alau hifadhi mistari mingapi inayokufundisha sharia ya dini yako? Huna ulichokihifadhi wewe. Ulivyovihifadhi ni kubeti, ulivyovihifadhi ni shirki, ulivyovihifadhi ni maovu, ulivyovihifadhi ni wacheza mpira, umehifadhi waimba mziki, wacheza mziki na wanaofanana na hivyo. Kila singo inayotoka unayo. Na dunia ya leo mna earphone zile, hata mtu unamsikia anadundika dundika, asiye anasikiliza Qur'an. Hakuna Qur'an ya kusikiliza mtu anadundika kama ana mashetani. Allah ya Rabbi, tutoharishe na uovu uliokithiri katika maisha yetu leo.